Siku ya jana ambayo ilikuwa ni tarehe 1 Oktoba 2021, mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo aliweza kukutana na mwanadada Tiwatope Savage ambaye wengi tunafahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Tiwa Savage, ambaye amezaliwa tarehe 5 Februari mwaka 1980 eneo ambalo linafahamika kama Isale Eko huko Nigeria. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar aliweza kukutana naye, na hii ilikuwa ni kwenye backstage ya tamasha ambalo lilifanyika siku ya jana ambayo inafahamika kama Wana Africa Music Fest. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, lakini pia mtu mzima Tiwa Savage aliweza kukutana na mtu mzima Ibraah na waliweza kupiga picha, na hizo picha zimesambaa sana this time around katika mitandao ya kijamii, mpaka watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda kuna ngoma ya pamoja ambayo inaweza ikatokea kati ya mtu mzima Ibrahim na Mpunga, wengi wakimfahamu kama Ibraah, wengi wakipenda kumuita Chingo, ambaye amezaliwa mwaka 1998 I mean, huko Mtwara. Huenda kuna collaboration ambayo inakuja kati yake pamoja na mwanadada Tiwa Savage. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize hajaonekana kumshobokea sana Tiwa Savage. Kama umebahatika kuona hizo post au kama umebahatika kuona picha, na Harmonize hajapost picha yake hata moja akiwa na mwanadada Tiwa Savage, lakini mtu ambaye amepost picha hiyo ya Harmonize pamoja na Tiwa Savage ni mtu ambaye anafahamika kama DJ Storm 6, moja kati ya mapromota ambao wamekuwa wakipromote hizi show za Harmonize ambazo zilimfanya aondoke nchini toka Septemba 2 mwaka 2012 kwenda nchini Marekani kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour. Sasa mtu mzima DJ Storm 6 ameposti picha hiyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na akawa ameandika that moment, akawa amemtag Tiwa Savage akasema wana Africa. Baada ya kuwa ameposti hivyo, watu wengi wameweza kupita kwenye comment section. Mtu ambaye anafahamika kama Russian Boy kasema good job bro, kaweka emoji za fire. Lakini mdogo wake Harmonize TZ kaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine Russian Boy kasema we wish collaboration with her, kaweka emoji za fire, kaweka emoji za kushukuru pia. Lakini Isaac Smith kaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine kasema unyama, anafahamika kama Omar Saidi 711. Lakini huyu mwingine kasema the queen. Huyu mwingine kaweka emoji za fire, huyu kaweka emoji za love, huyu kasema together our manager Storm. Hicho ndio kitu ambacho kimeweza ku happen kutoka katika ukurasa wa mtu mzima DJ Storm 6 ambaye pia ni mmoja kati ya mapromota wa show ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar the way from Mtwara, Tanzania. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada Tiwa Savage hatujaelewa ni kwa nini Harmonize hajaonekana kumshobokea na kuweza kupost tu picha ambazo ameweza kupiga naye, na huenda hana mzuka naye au labda kuna vitu ambavyo viko behind the scene, lakini kikubwa watu wengi wameweza kuhusianisha ule ukaribu uliopo kati ya mtu mzima Diamond Platnumz, King Sose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac, mmoja kati ya mabosi wa zamani wa mtu mzima Harmonize, ambapo alishawahi kumkaribisha kwenye tamasha la Wasafi Festival ambalo lilifanyika siku ya tarehe 25 Novemba mwaka 2019 ambalo lilifanyika katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Tiwa Savage ni mmoja kati ambao alishawahi kuja katika tamasha hilo la Diamond Platnumz ambalo alikuwa ameliandaa na kualika wanamuziki tofauti tofauti akiwemo mtu mzima Wizkid all the way from Nigeria, lakini alikuwepo mtu mzima Med, alikuwepo mtu mzima Innoss'B all the way from Congo na wasanii wengi kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini si tu kuweza kumwalika katika tamasha lake ambalo alifanya mwaka 2019 mtu mzima Diamond Platnumz King Sose Chibudi Chibudenga, lakini ukaribu wao Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Tiwa Savage unaweza kwenda mbali mpaka kwenye ngoma ambayo ilifahamika kama Fire ambayo Diamond Platnumz aliitoa miaka 4 iliyopita pamoja na mwanadada Tiwa Savage, na ngoma hiyo imemaliza miaka 4 katika mtandao wa YouTube, imetazamwa na watu zaidi ya milioni 9,800,000 katika mtandao huo, lakini likes nyingi na dislikes zimeweza kudondoka kupitia katika wimbo huo, na ngoma hiyo imepata zaidi ya comments 3,700 katika mtandao wa YouTube na ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz King Sose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 5,700,000. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna kitu ambacho kiko behind the scene kati ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar the way from Mtwara Tanzania, ye pamoja na mwanadada Tiwa Savage, tutaweza kujua kutokana kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vinaendelea this time around katika mitandao ya kijamii na tutaweza kuvijua. As we all know kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar siku ya jana alifanya show yake ya 5 kuweza kuimegua kwenye ule muunganiko wa show zake au ziara yake ya kimuziki.
Ambayo ilimfanya aondoke nchini toka Septemba 2 kwenda nchini Marekani pamoja na mtu mzima Ibrahim na Mpunga, wengi tukifahamu kama Ibra. Tayari alifanya show ya kwanza Ohio ambayo ilikuwa poa, show ya pili ikafanyika Houston, Texas, moja kati ya show ambazo zilienda poa. Show ya tatu akaifanya Phoenix, show ya nne akaifanya Las Vegas na show ya tano imefanyika New York kwenye tamasha la One Africa Music Fest, ikiwa na mara ya pili kwa Harmonize kwa mwaka 2021 kuweza kutuwakilisha Bongo Tanzania. Tunafahamu siku ya tarehe 23 aliweza kutufanyia vyema na kuweza kutuwakilisha katika tamasha ambalo lilifahamika kama Afro Nation Festival ambalo lilifanyika kule Las Vegas. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa mimi nategemea kwamba utakuwa na maoni yako. Utaweza kunidropia maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa kati ya watu ambao wameweza kuumiza kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na itakumbuka kwamba tutashajenga elfu media ni zile mfuata zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa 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 Elly Media. Sisi tumekuwa tukiunlock zile mfuata zote kali ambazo poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, from January to December, from Monday to Sunday. Siku zote sisi tumekuwa tukifanya kuunlock yale mafuta yote makali ambayo yanafaa poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo maoni yako yatakuwa ni muhimu sana kudondoka kwenye comment section. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Harmonize ni hitmaker ngoma ya Teacher ambayo ina maadhi ama piano. Ngoma hii imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, imekaa namba 12 kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Likes zaidi ya 65 zimeweza kuidondokea ngoma hiyo ambayo imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,800,000. Lakini dislike zaidi ya 4200 pia zimeweza kuhusika katika ngoma hiyo. Comments zaidi ya 9600 zimeweza kudropishwa kupitia katika ngoma hiyo ya mtu mzima Harmonize, Monenga Jesh Tembo, Rajabu Abdulkahal, all the way from Mtwara, Tanzania. Bana, by the way, shout out kwa wanetu wote ambao mmekuwa mkiweka comments zenu kwa comment section, na sisi hatuona kitabu kuweza kuwapa credit zenu hewani the way ambavyo mnakuwa mnastahili kuweza kupata zile credit zenu ambazo mmekuwa mkizipata hapa hapa Elly Media day and night na vitu vingine kaa hizo. Hasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba mimi sionagi tabu kuweza kuwapa shout out wanetu hewani ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwa comment section. Wala mimi sionagi tatizo kuweza kuwapa kile kitu ambacho wamekuwa wakikistahili. Shout nyingi ziende kwa DJ Manix, Curvy Boy, lakini mwingine anafahamika kama Sofia Mazuri ameweka comment pia. Shout nyingi ziende kwa Celestine Songola ameweka comment pia, lakini Mohamed Hali ni mmoja kati ambao wameweza kucomment. Alexi Kabazo ameweza kucomment pia. Daudi Mtange ni watu ambao wameweza kuweka comment zao kwenye comment section. Zuhena Ali ni mmoja kati ambao wameweka comment zao kwenye comment section, lakini Shabani Mwakalundwa ni mmoja kati ambao wameweza kucomment. Juma Hassan pia ameweka comment zake kwenye comment section, tunashukuru sana. Lakini Lukia Hali, shout out to you. Bia Mungu Nene, shout out to you pia. Lakini shout nyingi ziende pia kwa Jacob Norman. Shout nyingi ziende kwa Baptista Manuel Blach, lakini shout nyingi ziende kwa Jackson Suma. Shout nyingi ziende kwa D Harmon Harmon. Shout nyingi ziende kwa Bia Mungu Nene, Idaya Hussein, shout to you. Grand Chief, shout nyingi ziende kwako Celestine Songora. Bana, shout nyingi ziende kwenu. Tunategemea kwamba mna maoni yenu mtayaweka kwenye comment section pia. Sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.